Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Mama Yangu Anakula Nyama za Watu. Mwandishi wa mkasa huu wa kweli anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 6. Basi walipotuona tukitua walitulaki kwa ngoma za mchanga. Ngoma hizi wachawi huwa wanaimba, lakini sio kweli kwamba wanaimba wao, ila mchanga ndiyo huimba. Halafu watu wanaopita njiani hawasikii chochote zaidi ya milio ya ndege. Ogopa sana ukipita makaburini ukasikia milio ya ndege au ukaona ndege wengi. Mara nyingi inakuwa ni kundi la wachawi. Na ukitaka kujua kama ni ndege wa kichawi, okota jiwe uwarushie. Ukiona wanachukua muda kuruka, elewa kwamba ni wachawi hao. Ndege wa kweli huruka haraka sana. Basi pale makaburini tulicheza na kurukaruka, lakini kwa lengo la kupoteza muda tu mpaka wale walokole walipomaliza kuomba na kusali. Unajua ilivyo ni kwamba ndege za kichawi nazo hutembea kama vile ndege za kawaida za kisayansi. Yaani kama vile Air Tanzania au Precision Air. Kwa hiyo kuna njia ambazo ndio dira ya kufikisha ndege hizo sehemu anayotaka kwenda mchawi. Na yapo matatizo ya angani kama hayo niliyoyasema. Ulipofika usiku wa saa 3 tulianza tena safari yetu. Ilikuwa ni safari ya kama dakika 10 au 3 kutoka Dodoma mpaka Kigoma. Safari hii hatukupata vizuizi na madereva wa ndege zote walikuwa makini kwa kwenda kwa kuacha nafasi kulia na kushoto, ili kama ingetokea ndege moja kugonga sehemu, basi ya pili inapita kwa sababu haipo katika njia moja na ya nyuma yake. Kule Kigoma tulipokelewa na mwenyeji wetu mmoja ambaye usiku huo huo alitupeleka nyumbani kwake ambako ni katikati ya nyumba za wenyeji wengine. Tukalala huko mpaka kesho yake mchana, ambapo tulizunguka mjini bila watu kutuona. Yaani tulikuwa tumejigeuza kuwa mbuzi, kuku, wengine paka. Lakini kuna madhara makubwa ya mbuzi au kuku kuliko kuwa paka. Ukiwa mbuzi au kuku, ukipita sehemu ukakuta mtu anakula chakula halafu ana ndimu, limao au aina fulani ya machungwa mwitu yanayoitwa madanzi, akikurushia ganda lake hata kipande tu, unaweza usigeuke tena kuwa binadamu. Ndiyo maana wachawi wengi hupenda sana kugeuka paka. Ila madhara ya kuwa paka nayo ni kwamba mtu akikunyoshea kidole wakati anakula halafu akasema we paka chukua chakula hiki, akakurushia akijua wewe ni paka wa kweli, kumbe ni paka mtu, unakwenda kulala hoi siku hiyo, hata kama yule mtu hana nguvu za kichawi. Siku ya pili yake tulikwenda kando kando ya ziwa Tanganyika kwenye eneo moja ambalo kuna mawe mawe. Ilikuwa ni usiku wa saa 6 na ni eneo linalotisha sana. Milio iliyokuwa ikisikika hapo ni kama vile kulikuwa na mtu anaburuza mabati toka eneo moja kwenda eneo jingine. Pale tuliingia kwenye shimo moja kubwa sana, tena kubwa kupita kiasi. Kwa juu tuliona kama giza, lakini mwenyeji wetu alisema ni tundu, yani shimo kubwa ambalo linafikiwa na watu wengi wa aina yetu. Kufika chini tukatokea kwenye mji ambao ulionekana kama kijiji. Kulikuwa na wanawake tu walikuwa wakitwanga. Walivaa nguo nyeupe mfano wa kanga, lakini zikiwa zimefubaa na kubadilika rangi kuwa kama udongo mwekundu. Basi walipotuona walitukimbilia na kututaka tuondoke haraka eneo lile.
Kabla wanaume wao hawajarudi kutoka sehemu waliokuwa wameenda. Lakini yule mwenyeji wetu aliyetupokea Kigoma akawaonesha jani la mti ambalo alikuwa amelishika mkononi. Hilo jani mimi tangu nizaliwe sijawahi kuliona hata siku moja. Wao walipoliona wakatukaribisha viti na kutuchangamkia sana. Nafikiri mtu anayekwenda kule akiwa na hilo jani ishara kwamba wanamjua. Sasa wakati wakitusalimia, ghafla wanaume wao walitokea kwa mbali, ambapo nao walipotuona walitujia kwa mbio. Walipofika tu walitukaribisha kwa furaha sana, hasa baada ya kumuona yule mwenyeji wetu. Ilivyoonekana aliwahi kwenda kabla ya siku hiyo. Basi walituchukua wote mpaka kwenye kibanda kimoja ambacho mpaka leo hii sikumbuki kilijengwa kwa kutumia nini na kiliezekwa kwa kitu gani. Mwanaume mmoja alimwangalia mama usoni kisha akauliza, huyu kaunguzwa na moto wa ajali usoni? Yule mzee mkuu wa msafara tuliyetoka naye Muheza akamjibu ndiyo. Pale pale yule mwanaume akamwekea mkono mama sehemu zote zenye alama za moto. Halafu akamweka mkono kwenye mguu wa kushoto. Ghafla vidonda vikahama kutoka usoni kwenda kwenye mguu huo. Kiukweli nilishangaa sana. Msikilizaji, kabla sijaendelea mbele naomba niseme kitu kuwa lugha ya wale watu ilikuwa kama Kiswahili lakini si Kiswahili, yani kama kilugha. Sielewi ilikuwaje mpaka tukawa tunaelewana, kwani wakati mwingine nilihisi kama walikuwa wakiongea Kiarabu vile. Na nakumbuka mimi mpaka wakati huo nilikuwa sifahamu kilichokuwa kimetupeleka kule. Pia nilikuwa sijafahamu nipaite kwa jina gani, kwamba ni duniani au ni wapi. Ila nilichokumbuka ni kwamba kwenye huo mji sikuwahi kuona jua wala aina yoyote ya wingu angani zaidi ya mwanga mkali sana. Basi tukiwa kwenye hicho kibanda tulikalishwa kwenye ngozi kama ya mnyama, lakini sikujua ya mnyama gani. Baada ya muda wale wanawake walituletea chakula kwenye mabakuli yaliyotengenezwa kwa udongo. Chakula chenyewe kilikuwa unga uliochanganywa na maji tu basi. Eti ndio chakula cha wageni. Sasa sijui chakula chao cha kila siku kilikuwaje. Na ulipofika usiku wa saa 8, wakati wote tangu tufike hatukupumzika. Tulichukuliwa mpaka kwenye eneo moja ambalo lilikuwa ni giza nene kuliko giza lolote ambalo nilishawahi kuliona. Hata lile giza la mawingu ya mvua usiku halifui dafu. Wale wanaume walituamuru kupiga magoti huku tukiwa tumeinama chini. Mpaka hapo nakiri kuwa tabia ya kufuata watu bila kujua wapi wanakwenda sio nzuri. Nilikuwa nikiogopa sana na kutetemeka. Nilitamani kumwambia mama turudi nyumbani. Lakini kila nilipomwangalia na yeye aliniangalia kwa ishara ya kunionya na mawazo yangu. Utafikiri alikuwa akijua nilichokuwa nakiwaza. Basi tukiwa tumeinama tulisikia sauti nene na nzito ilikuwa ikitetemeka ikisema, "Karibuni kwangu." Mimi nilitaka kuinua uso ili kumwangalia, lakini nikiwa kwenye wazo hilo nilijikuta nikilazimishwa kuendelea kuinama. Mara ile sauti nene iliunguruma tena na kusema, "Pokeeni nguvu kama yangu." Pale pale mimi nilijisikia tofauti na siku nyingine zote. Kwanza niliingiwa na roho ya ukatili. Nilimwangalia mama yangu mzazi nikatamani nimuue. Nilinyoosha kidole kimoja kumwelekezea yeye, na yeye akanyosha cha kwake kunielekezea mimi, moto ukazuka. Lakini cha ajabu wale watu tuliongozana nao wakapiga makofi badala ya kuogopa kwa tukio lile la ajabu.
Halafu wote tukacheka vicheko kama vya kujilazimisha. Hapa nataka niseme kitu kimoja kabla sijaendelea. Mchawi hata siku moja hawezi kucheka kwa ukweli. Kicheko chake mara nyingi ni kama anajilazimisha hivi. Basi usiku huo huo tulitoka kwenye hicho kibanda mpaka eneo fulani ambalo tulikuta watu wengi, wengi sana. Yaani ni wengi kupita kiasi. Walikuwa wakilia mlio kama wa kuomba msaada. Walipotuona sisi walipaza sauti zaidi wakilia. Wale wanaume wakasema wale wote walikufa wakiwa katika hali ya uzinzi, ulevi, uongo, ufuska, utapeli, uchawi, uuaji na matamanio na dhambi nyingine nyingi. Akasema kama kuna mtu tunayemfahamu na tunahisi alikufa akiwa katika moja kati ya hizo alizozitaja, tuseme ili atuitie. Pale pale mimi niliwakumbuka wale wanawake waliokufa tulipokwenda kuwanga kwenye nyumba ya padri. Nikamnong'oneza mama naye akawataja majina. Mmoja kati ya wanaume akaita kwa sauti kubwa sana. Pale pale wale wanawake wakatokea mbele yetu huku wakilia mlio wa kuomba msaada. Ingawa walikuwa wakituangalia, lakini inaonekana wakujua sisi ni akina nani. Halafu mwanaume mmoja akatuuliza kama tunataka tuletewe watu waliokufa baada ya kifo cha kwanza cha msukule. Yaani watu waliochukuliwa msukule halafu wakiwa katika hali ya usukule wakafa. Mzee wetu mkuu wa msafara akakubali. Kufumba na kufumbua. Umati mkubwa wa watu ulitokea na kusimama mbele yetu huku wakitaka kusema, lakini walionekana kushindwa kwa sababu ya kukosa ulimi. Msukule hukatwa ulimi mapema sana mara baada ya kuchukuliwa msukule, ili asiweze kusema kitu. Mwanaume mmoja wa kule shimoni akasema kuwa kumrudisha mtu aliyechukuliwa msukule ni kazi ndogo sana kuliko watu wanavyofikiria. Akasema mtu akichukuliwa msukule anakuwa bado hai. Kwa maana hiyo anaona na ananusa. Anasikia, anajijua kuwa ni binadamu, ila anachokosa hapa ni uwezo kujitambua yuko wapi na hapo alipo ni pabaya au pazuri. Akasema mtu akichukuliwa msukule halafu ndugu akaligundua hilo mapema sana kabla ya siku haijapita toka achukuliwe msukule. Wanaweka maji kwenye chungu cheusi sana na kukiweka chungu hicho kwenye ua wa nyumba huku wakiwa kimya kwa usiku kucha. Na wakifanya hivyo ndugu yao anaweza kurudi kwa kumpa shinikizo yule mtu aliyemchukua msukule. Halafu pia akasema kama kuna mtu anaumwa kichwa kwa ghafla na ndugu wakahisi ni mambo ya kichawi, na huenda akachukuliwa msukule, basi ndugu hao wanachotakiwa kufanya ni kumganda au kuwa karibu na mchawi wanayemfikiria. Kila anapokwenda kumbana mpaka atashindwa kumchukua msukule. Kwani kitendo cha kumchukua mtu msukule kinataka nafasi ambapo yule mchawi anatakiwa kusimama sehemu akiwa peke yake na kuita kwa mikono yote bila kusimama mpaka mtu anakata roho na kumfuata. Pia alisema kuwa binadamu aliyechukuliwa msukule huona na kutambua kila kitu kinachofanyika siku ya msiba wake. Na siku saba baadaye ni lazima atembelee maeneo alikuwa akipenda kutembelea kabla ya kuwa msukule. Akasema msukule wakiwa katika kambi yao huwaona watu wanaopita barabarani mpaka wachawi. Na ikitokea msukule mmoja akamuona ndugu yake anapita, huwaambia wenzake. Mara nyingi hao wenzake huwa hawaamini. Basi inapotokea hivyo, yule msukule huchukua kijiti na kukivunja. Yule ndugu yake anapogeuka kwa kusikia sauti ya kijiti kuvunjika, yule msukule huwaambia wenzake, si umemwona amegeuka?
Kwa maelezo hayo alikuwa na maana kuwa binadamu unapotembea hasa peke yako, ukisikia mlio wa kijiti kilichovunjika ujue kuna msukule unaokufahamu. Sasa ulikuwa unawaambia wenzake. Basi baada ya hapo tukaletewa watu waliokufa kwa sababu ya uzinzi. Lo, ilitisha sana. Nasema ilitisha sana kwa sababu kila mfu aliyekuja mbele yetu na kutulilia sisi huku akiwa amejificha sehemu zao za siri kwa kutumia viganja vya mikono. Hawa watu ninaposema walikufa kwa uzinzi, naomba nieleweke kwamba walikufa kwa kupigwa baada ya kufumaniwa au walikufa kwa kurogwa baada ya kugundulika kutembea na wake au waume za watu. Waliendelea kulia huku kila mmoja akiwa ametoa ulimi kuashiria kuchoka sana na maisha mabaya ya kule waliokuwa nayo. Kilichonitisha zaidi ni jinsi walivyokuwa weusi ti, wake kwa waume, wasichana kwa wavulana, wazee kwa vijana. Ilivyo ni kwamba sisi tuliokwenda kule kwa njia za ufundi wetu, yani kichawi, tulikuwa na uwezo wa kuwatambua wao kama ilitokea kumfahamu mtu aliyekufa siku nyingi, lakini wao uwezo huo hawakuwa nao. Mwenyeji wetu mmoja akasema kuwa wale watu tunawaona weusi sio kwamba wote ni weusi kwa asili, la. Wapo wazungu pia. Vile vile hata kama tungeingia mle ndani kwa upande wa baharini tungewaona wale wale tuliokuwa tukiwaona kule. Ni maelezo ambayo hayakuwa na ufafanuzi zaidi. Na ili kupata ufafanuzi ilibidi kutumia akili yako mwenyewe. Kwa hiyo kwa kutumia akili yangu mwenyewe niligundua kuwa tulikuwa tuko kuzimu. Kumbe kuzimu ndivyo kulivyo. Kunatisha sana. Ni heri kutenda mema duniani ili kwenda peponi. Baada ya hao liliitwa kundi lingine la watu waliokufa wakiwa katika dhambi ya zinaa. Nalo lilikuwa kundi lenye watu wa rika mbalimbali. Kifupi ni kwamba tuliletewa makundi mengi ya watu waliokufa katika hali mbalimbali ya dhambi, kasoro kundi moja tu hatukuletewa. Kundi hili ni kundi la watumishi wa Mungu kama vile wachungaji, mashehe na wahubiri wa imani mbalimbali zilizopo duniani, ambazo baadhi yao walikuwa wakifanya unafiki katika kuelezea neno la Mungu. Yule mwenyeji wetu alisema kuwa kuna baadhi ya watumishi wa Mungu ni wabaya kuliko watu wanavyofikiri. Wanaua, wanazini, wanaroga, wanakwenda kwa waganga wa kienyeji kupiga bao. Na wengine wamepata kazi za utumishi wa Mungu kwa kuwatumia waganga wa kienyeji. Mungu hawajui watu hao, wanajisumbua bure. Basi tulipomaliza kuwaona watu wote hao, tulitolewa kurudi kwenye kila kibanda tulichopiga kambi kabla ya kuingia humo kwa wafu. Lakini tofauti na awali, safari hii wakati tunarudi, mimi nilikuwa naangaza huku na kule, ili pengine kuona kama kuna nitakachoona tofauti na huku duniani. Maana wakati nakwenda nilikuwa nikiangalia kwa woga. Tulipita kwenye jumba moja, sijui niliiteje, sijui niseme ilikuwa gofu au lilikuwa halijaisha kujengwa, lakini lilikuwa jumba kubwa sana. Mwenyeji mmoja kasema ndani ya jumba hilo kulikuwa na mlango mkubwa wa kwenda mpaka ujinini. Nilimuuliza kama kuna tofauti ya ujinini na kuzimu. Akasema kuzimu ni kule waliko watu waliokufa kwa dhambi, wakisubiri hukumu siku ya kiyama, halafu ujinini ni kwenye makazi ya vile viumbe visivyoonekana, wengine huwaita shetani. Lakini ukweli ni kwamba shetani ni kitu kingine na jini ni kitu kingine. Na hakuna binadamu anayeweza kupambana na shetani, labda kwa nguvu za Mungu peke yake. Lakini kuna binadamu wanaweza kupambana na majini. Kifupi ni kwamba wako binadamu wana uwezo wa kuzalisha au tuseme kutengeneza shetani.
Shetani alishakuwepo, ni wale viumbe waliomwasi Mungu miaka mingi sana iliyopita. Kwa ujasiri niliokuwa nao wakati huo, nilitamani niombe kwenda huko ujinini. Lakini mwenyeji wetu mwingine kama alijua mawazo yangu, akasema waenda huko kwa kutumia mlango huo huwa wanatunukiwa na wao wenyewe, yani majini. Lakini kwenda kwa hali ile tuliyokuwa nayo sisi ingebidi kutumia mlango wa ziwani, baharini au kwenye mito yenye maporomoko makubwa, au sehemu zilizotegwa maporomoko kwa ajili ya kufua umeme. Ogopa sana sehemu hizi, ni hatari. Kumbe mpaka wakati huo mimi nilikuwa nikifikiria tupo ziwa Tanganyika, wakati sivyo. Tulikuwa mbali sana na dunia hii. Tulikuwa maeneo ambayo hayaelezeki ni nchi gani wala karibu na nchi gani. Kulikuwa kunajitegemea kabisa. Mwenyeji wetu wa Kigoma akasema kuwa umbali wa hapo tulipokuwa ni sawa na kwenda sehemu kwa gari dogo muda wa miezi 3 usiku na mchana. Kiukweli niliogopa sana. Lakini wale wenyeji ambao ukarimu wao mkubwa ulikuwa ni kutupa unga uliochanganywa na maji ni akina nani hasa? Sikupata jibu mpaka leo hii ninaposimulia mkasa huu. Msikilizaji, usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.